Kuhusiana na kikosi hiko, lini kitasafiri, lakini wanatarajia kitu gani kutoka katika dimba hilo hapo la Jamhuri. Frederick.
Dodoma tuna mashabiki wengi na ni kuambia tu kwamba jitokeze kwa wingi uwanjani, na ambao atakuwa hawajapata nafasi za kuja uwanjani basi watuombee dua. Timu inaondoka kesho na sisi kama kamati ya utendaji tunaondoka kesho. Maandalizi mazuri, kwa tuko salama na wachezaji wanafahamu kabisa kwamba tumejiandaa kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwamba tutatenda vizuri katika mechi inayotufuatia na lengo letu ni ile la kuchukua ubingwa mwaka huu. Hatuna lengo lingine zaidi ya hapo.
Sports 120.
Ni Fredrick Lugano Mwakalebela huyo, anasema zaidi ya ubingwa hawana lengo lingine lolote katika msimu huu hapo mwaka 2021 2022, na lile basi ambalo lilikuwa limewabeba wachezaji wa Mbeya Kwanza hilo linaishia katika uwanja wa Ilulu Lindi wakiwa wanaondoka, mchezo haujachezeka. Lakini kanuni za soka zinasema mpaka dakika 15 kama mchezo haujachezwa kutokana na sababu ambazo zimesababishwa na timu mwenyeji, basi timu mgeni ataweza kupewa alama 3 na mabao 3. Kadhalika Namungo nao wanapanda kwenye basi wakiweza kuondoka uwanjani hapo, mchezo haujachezwa, msikilizaji wa Kiss FM Tanzania. Na ile ambulance kwa ushahidi wa picha ama video imeweza kuingia uwanjani saa 10 na dakika 24 zikiwa zimepita dakika zile 14 dakika 9 za kikanuni ambazo zimewekwa robo saa. Kama timu haijakamilisha vile vitu ambavyo vinasababisha mchezo uanze kuchezwa, basi timu mwenyeji ataweza kupokonywa alama 3 pamoja na mabao 3. Lakini pia ndio kama hivyo nilivyokuambia, timu ya Namungo pia inaondoka. Mbeya Kwanza yao tayari wameshaishia katika uwanja wa Ilulu Lindi, mchezo haujachezeka. Taendelea kusubiri ripoti ya bodi ya ligi na Meshi Kamisa ambao walikuwa ni wasimamizi wa mchezo huo, msikilizaji wa Kiss FM Tanzania. Hii ni Sport 120. Wakati tuko tunaendelea kukuhabarisha habari mbalimbali za kimichezo, lakini pia umetoka kumsikia Fredrick Lugano Mwakalebela, msikilizaji wa Kiss FM. Bondia Mfaume Mfaume tarehe 10 mwezi wa 6 anatarajiwa kupanda ulingoni kupambana na Misri Abdelmonem Saidi katika pambano la ubingwa. Kuelekea katika pambano hilo, promota wa masumbwi kutoka Global Promotion ambao ni waandaaji wa pambano hilo, Sia Duncan ameweza kusema kwamba wao kila kitu kiko tayari na wataendelea kuandaa mapambano mengi kuhakikisha kwamba ngumi zinaendelea kupiga hatua hapa nchini Tanzania. Sia Duncan wakati ikiweza kutambulisha pambano hilo.
Tunamtumainia pambano letu ambalo mpiganaji wetu mkubwa ni Mfaume Mfaume ambaye yuko hapa pembeni yangu. Nadhani wengi wanamfahamu, ni mtu wa watu, kwa sababu hata event yake tulioifanya juzi mliona the massive watu walivyokuja, walivyoipokea. Hivyo basi Mfaume atapambana na nani? Tuendelee kusubiria kidogo, dakika fupi zinazofuata, lakini mpambano unaendelea kuwa na mabondia wengine ambao ni wazuri wa hapa Tanzania. Nikizungumzia tuna Oscar Richard ambaye yeye atapambana na Hassan Milanzi kutoka Zimbabwe. Vile vile tuko na Isa na Mpepeche ambaye atapambana na Juma Choki pale, na tuko na Hamis Maya ambaye atapambana na Mudoche Kalembo kutoka Kongo. Tuko na Sumai Muki ambaye atapambana na Chimwemwe Banda kutoka Malawi, na vile vile last but not least tuko na Mfaume Mfaume hapa ambao kwa siku ya leo tunaenda kureveal atapambana na bondia kutoka Egypt, Misri kwa Kiswahili. Kwa hiyo zile watu walikuwa wakisema kutoka wapi, leo tumekamilisha ni kutoka Egypt, ambaye anaitwa Abdumonem Said kutoka Egypt. Ni bondia mzuri na Mfaume pia ni bondia mzuri. Kwa hiyo tunataka tuone pambano liko vizuri zaidi. Mimi mpaka dakika hii sina mengi ya kusema, lakini niseme asante sana kwa nimeweza kufika sehemu hapa.
Sports 120.
Ni Sia Duncan huyo akiweza kuzungumza wakati akitambulisha pambano. Lakini pia katika hatua nyingine, bondia mwenyewe wa masumbwi Mfaume Mfaume ambaye ndiye atakayoenda kupambana katika lile pambano kuu ameweza kuzungumza kuelekea katika pambano hilo na kuahidi Watanzania kufanya vizuri dhidi ya Misri huyo.
Asante Promota Sia. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia nitoe shukrani na pongezi kubwa sana. Niwaambie tu Watanzania kwamba nimewaandalia kitu kizuri, wasubiri ngumi biliani. Najua nakutana na bondia mzuri, fuatilia fight zake. Kwao ni namba 1 Misri. Sina pressure, sina wasi, nipo na kocha mzuri Ramaja. Mikono yangu ameivisha. Na nawaahidi Watanzania kwamba nisipomvunja taya basi nitamvunja mbavu.
Na mengi ya kuongea, bado tunaendelea na maandalizi, na baada ya presi tutatoka kidogo nje ya Dar es Salaam, hivyo Watanzania wakae mkao wa kula, kwa sababu ushindi wa kwangu ni ushindi wa Tanzania nzima. Niwaambie tu mashabiki zangu kwamba narudi kivingine na nimepewa dhamana kubwa sana kupeperusha bendera ya Tanzania, hivyo sitoangusha. Jabu inauma, right inatoa damu.
Sports 120.
Unapoumwa na kichwa, unasikia kama nyundo inapiga kichwani mwako. Unahitaji Action. Action ina viambata vitatu maalum vya kutuliza maumivu haraka na kukomesha nyundo hizo. Action, dawa bora kutoka Beta Healthcare. Maumivu yakizidi, muone daktari.
Sports 120.
Action ni dawa bora kutoka Beta Healthcare. Maumivu yakizidi unashauriwa kwenda kumuona daktari. Kuna message imeingia kule anasema sisi tuliolipa viingilio vyetu, je, kutazama huu mchezo wakati mambo yatakuwaje wakati umelipa viingilio vyetu? Maswali hayo watu wakiendelea kuuliza.
Hiyo message imeingia kutoka Lindi.
Kutoka Luangwa.
Wasubiri bodi ya ligi, amini bodi ya ligi nini watazungumza juu ya mchezo huu. Kwa hiyo waendelee kuwa na subira. Wanasema mambo mazuri hayahitaji haraka, kwa hiyo waendelee kuwa na subira, wajue nini kitajiri kuhusu hili swala la viingilio. Of course anaweza akajirudia yale ya Simba na Yanga kama unakumbuka yaliyotokea. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo wasubiri, inabidi tuwasubirie.
Kwani Simba na Yanga shida ilikuwa ni ambulance taratibu.
No, unajua kuna sometimes kuna baadhi ya vitu vingine vinatokea. Unaweza ukasema kabisa kwamba unexpected au ni makusudi yanafanyika. Unajua kwa mwenyeji kama Namungo kukosa ambulance kwenye uwanja wake na anajua kabisa ni muhimu kwenye uwanja. Ni vitu ambavyo vya ovyo. Yaani unajua kuna vitu vingine vinafanyika ni professional kabisa. Kama Namungo wewe unajua ni mwenyeji, hauwezi ukafanya vitu vya namna hiyo. Unabidi ufanye arrangement ya kutosha ili wenyeji wako wakija, wageni wako wakija waweze kukuta kila kitu kimekamilika. Shida sio Mbeya Kwanza, shida ni ya Namungo. Kwa nini wamekosa ambulance kwenye uwanja? Ambulance ni kitu cha muhimu sana. Kwa of course by kanuni Mbeya Kwanza wako sahihi, lakini tusubiri tuone nini kitajiri zaidi, kwa sababu msimamizi wa timu zote hizi ni bodi ya ligi na TFF pia ndo msimamizi wa bodi ya ligi. Kwa hiyo yeye ndo anaweza akatoa mamlaka au majibu juu ya hili swali linaloendelea sasa hivi huko Ilulu Lindi.
Haya, ataweza kutoa majibu kuhusiana na viingilio, lakini pia ataweza kutoa majibu kutokana na kile ambacho kimeanza, lakini wanasema kwamba sheria ni msumeno.
Inakata huku na huku. Sheria ni msumeno, inakata huku na huku.
Sheria ni msumeno, na Mbeya Kwanza wao wamefuata sheria kama vile kanuni ambavyo zili.
Kwa hiyo tusubiri tuone. Of course, yani hapo hamna mjadala, sheria inabidi ifuatwe. Yaani sidhani kama kuna kitu ambacho kinafanywa za sheria kinafanya ambayo kinafanya kitu ambacho kinapindisha sheria. Mimi naamini kwamba sheria inabidi ifuatwe. Of course kama Mbeya Kwanza wako sahihi kisheria kabisa. Kwa hiyo tusubiri tuone nini kitajiri, lakini naiona zengwe mbele yake.
Haya,
Ngoja tuone.
Mapafu ya mbwa Mfaume Mfaume tayari ametambulisha rasmi pambano lake tarehe 10 atakwenda kupambana dhidi ya Abdul Munem Saidi kutokea kule nchini Misri, pambano ambalo muda mrefu alikuwa hajapanda ulingoni mpaka zile rekodi zake zikabi paused kutokana na yeye kutokuwa active, lakini sasa anarejea ulingoni baada ya kukaa nje kwa muda mrefu. Pengine tutarajie mabadiliko yoyote ama tutarajie kuweza kufanya vizuri zaidi katika ulimwengu huu wa masumbwi. Haya, msikilizaji Kiss FM Tanzania, ni Sport 120, lakini pia nipitie ujumbe wako kwa haraka haraka. Anasema Dickson Job ana tatizo gani, mbona hachezi? Steven Mahajile wa Ikas Amanyoni ameweza kuandika ujumbe wake, lakini anasema kila la heri The Young Africans kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji haya. Anasema jamani, hao Namungo mbona wameniangusha leo? Wanaandaa mechi wanashindwa kufanya maandalizi ya nje ya uwanja. Na nadhani kisheria namba 2 ya mpira wa miguu Mbeya Kwanza wapewe alama zao.
3, akiweza kuandika ujumbe wake pia hivyo. Lakini Mr. Robert Machuza kutokea Mwanza sema kwa nini kilisababisha mechi hiyo isichezwe, sijaelewa vizuri, ni gari ya wagonjwa kushindwa kufika mapema uwanjani. Anasema jamani, mi naona beki wa Simba Inonga ni beki wa kawaida sana. Mashabiki wa Simba wasijidanganye kuwa wana beki bora eti kwa sababu kamkaba Mayele. By Galvas, niko pande za Isansa Center. Ameandika pia ujumbe wake. Ziko nyingi msikilizaji, anasema kuhusu Morrison nimechukia sana. Haya, hajasema ni nani wala anatokea wapi, lakini Danke Daudi wa Mwang'ombe wa 88.3 Isalange Tukuyu, kila la heri mnyama wangu Simba, tuko pamoja mpaka tamati, akiweza kuandika pia ujumbe wake. Sport 120 Marco Madaha wa Mwanza Isangi, nami nasema Mayele hawezi tetema, waje wamcheki Jumapili anatetema, tunatetema wote, akiweza kuandika pia ujumbe wake. Anasema ameandika hapa, Mungu ibariki Yanga, Mungu ibariki Yanga, Mungu ibariki Pamba FC by Emmanuel Masika kutokea Mbeya. Mama John pia akiweza kuandika ujumbe hivyo. Nauliza game ya Simba itachezwa saa ngapi hapo kesho? Arnold niko Arusha, itachezwa saa 1 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Jovin Kapenda wala haya, shukrani sana pia kwa ujumbe wako. Kila la heri Simba hapo kesho. Naitwa Juma Chidumizi kutokea Dogor, akiweza kuandika hivi. Lakini pia mwingine akisema naitakia heri Yanga katika maandalizi yake ya mechi dhidi ya Dodoma Jiji siku ya Jumapili. Kaboja Renatus wa Ifugande Nyahangole Geita akiweza kuandika pia ujumbe wake. Ziko nyingi sana. Anthony Maxwell Masoko kutoka Grand City Mbeya anasema hakuhitaji akili kubwa kugundua kwamba Simba na Morrison wameachana rasmi leo. Hayo mengine ni danganya toto tu, kipaji bila nidhamu ni kazi bure. Hivyo Simba wameona ndoa yao na Morrison ifikie tamati, akiweza kuandika pia ujumbe wake. Anasema nchi yetu hii inaendeshwa kisheria na kisiasa, kwa hiyo sheria na siasa huwa havielewani. Bodi ya ligi ikija na siasa, basi sheria itaachwa. By Christopher Mpanda Pamba Oye, akiweza kuandika ujumbe wake pia hivyo. Kila la heri Dodoma Jiji hapo kwa mchezo wa Jumapili, piga hao Yanga. Naitwa Manuel kutukia Manyone, ameandika pia ujumbe wake hivyo. Enoch Nonga haya, anasema mtangazaji, nasikia Morrison anatakiwa na Yanga. Mimi Albert kutoka Uyole Mbeya, akiweza kuandika ni tetesi hizo ambazo zinaendelea, lakini anasema Yanga wanakufa tatu, wao wajidanganye. Misimu minne wametufunga, misimu miwili magoli waliotufunga goli la Morrison na Mauya kwetu sisi Simba Kagere na Erasto Nyoni, akiweza kuandika pia ujumbe wake. Lakini Nyemo kutoka Majengo anatakia Yanga ushindi wa bao 3-2, tatu za mwisho hapa. Mr. Robert Machuza kutoka Mwanza anasema sioni nafasi ya Liverpool kubeba UEFA, wale Madrid ni haya bwana. Shukrani sana kwa ujumbe wako msikilizaji. Nipitie mbili za mwisho, lakini Tobias M Maduka kutoka Mwanzuki Shilalo Misungu, tuko pamoja sana. Haya, asante sana. Lakini anasema najua ni kweli Morrison kapewa mapumziko na Simba, lakini je, ni kweli kocha wa Pamba kafukuzwa kazi na hatakuwepo kesho kwenye benchi la ufundi dhidi ya mchezo wao wa kesho? Christopher Ngabeki kutoka Dom Sita ameweza kuandika pia ujumbe wako. Nimegundua kumbe Yanga anasema inawezekanaje kutaka kumrudisha mtu ambaye amewatia aibu kama zote du. Ama kweli Tanzania kuna timu ya mpira na timu ya siasa. Yanga wana propaganda nyingi sana, hawana lolote. Obagia Juna akiweza pia kuandika ujumbe wake hivyo. Asante sana msikilizaji kwa kutuandikia taarifa. Bado nyingi, tuna taarifa kutoka kwa Polisi Tanzania, lakini pia tuna taarifa kutokea kule Ihefu, bila kuwasahau klabu ya soka ya KMC. Endelea kuwa nasi, hii ni Sport 120, mapumziko mafupi. Baada ya hapo ni traffic update, kisha tarejea tena na taarifa mbalimbali za kimichezo. Unaweza pia kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, Kiss FM Tanzania 2022. Nakwambia kuwa leo kabla ya kesho.
Leo kabla kesho. Ukipambazuka kuna jana ila twaianza leo. Kweli puuze shuka, pambana kesho upate cheo. Anza leo kuijenga kesho, tena pambana. Yani usichoke kabla jua halijazama. Yale masaa dakika ndo yanakatika mbio, basi anza kuijenga leo Kesho ya mavuno. Amini msingi wa kuijenga kesho unaanza leo. Leo kabla kesho, ili tu kukipambazuka upate cheo. Leo kabla kesho, usichoke, ongeza juhudi za kupambana. Leo kabla kesho, ili tu ikifika kesho nawe uache alama. Leo kabla kesho, kesho, kesho.
Mmekaa kutwa kucha, alafu akawa wanaipromote kitu kikubwa. Waigeni, tuige uchawi mliofanya jana. Mnacheza na moto ndani ya uwanja Yanga Afrika. Tukakaa hapa tuanze kufanya mambo ya kibwegebwege kwenye ndani ya pitch. Kwenye nchi ya watu mnafanya wanga, mnawanga. Au mnataka wachambuzi mnatuambia Yanga tuige, tukaige kurogana mule? Sie. Hawa watu wamerogwa. Hii Yanga na hayo mambo ya kuiga, lakini sio hatuwezi kwenda kukaa pale kuwanga, unawanga watu wanaona.
Sio baada ya kutolewa, tumetoka katika biriani tumehamia katika wali mweupe. Kwa hiyo yote ni mashindano ya kimataifa. Bado tunapanda ndege, wenzetu wanapanda matembele, bado sisi tunafunga mkanda kama kawaida.
Mambo. Habari. Misuri, asante. Kila kitu fresh?
Fresh kabisa.
Kabisa?
Kabisa.
Okay.
Sports 120. Kwa jicho kali la michezo ikichagizwa na sikio kali la msikilizaji, huku tukiachia moja moja za uchambuzi wa michezo,
Itafika kipindi hata Simba hii mnavyoiona itakuwa haina msemaji. Tutaendesha kama Barcelona, Real Madrid, PSG, hawana wasemaji.
bila ya kusahau bla bla za wana michezo.
Hali ilikuwa mbaya kupeleka timu Mbeya na tembeza bakuli.
Ligi bado haijaisha, waziri wa ligi bado, lakini kwa niaba ya bunge basi tuwapongeze sana Simba.
Mbeleko ya chuma. Mbeleko ya chuma. TFF FC.
Yote haya ndani ya Sports 120.
Chelewa wapi mimi kujiunga na mabingwa wa muda wote, nilikuwa wapi dogo? Yanga Afrika nipe raha. Yehu.
Bado haijaathiri kiasi.
Taarifa za barabarani. Traffic update. Taarifa za barabarani. Traffic update.
Hali ya jiji kwa jumla iko nzuri, magari yanakwenda nzuri sana, hali ya barabara iko sawasawa. Kwa jumla hali iko sawasawa sana, magari yanakwenda sawasawa kutoka katikati ya jiji pamoja na wingi wake, lakini yanakwenda vizuri sana, na wale wanaokuja pia wanakuja vizuri sana. Kwa hivyo tunasema kwa jumla hali ya barabara iko sawasawa, pamoja na kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo ujenzi unaendelea, lakini bado haijaathiri kiasi kikubwa sana mwenendo wa magari katika barabara zetu. Kwa hivyo bado magari yanakwenda vizuri sana, mabadilishano ni mzuri kweli kweli, lakini tunazidi kusisitiza na kukumbushana kuhusu wasiotenda kutii sheria bila shuruti, hasa wanaotumia barabara za mwendokasi wakati sheria imewazuia na hizo barabara zimewekwa rasmi kwa ajili ya magari rasmi. Sasa kuna watu wamejitoa mfano, wanafanya makusudi ya kupita barabara za mwendokasi kwa makusudi tu, matokeo sasa tunawakamata, alafu sheria inachukua nafasi yake na treatment yake inakuwa tofauti kidogo, kwa sababu wanafanya kwa makusudi. Sasa kosa wanafanya kwa makusudi, ujue na adhabu yake kidogo inakuwa tofauti. Kwa hiyo tuwatreat kama watumia wengine wa uhalifu barabarani kwa sababu wanafanya makusudi. Lakini pia natoa taarifa ya gari kuharibika, lakini gari barabarani hakuna taarifa ya ajali ambayo inaweza kusababisha msisimko wa magari sio mzuri. Kwa hivyo niseme tu kwamba hali ya barabara ni nzuri, tutii sheria, tuheshimu sheria, tufuate michoro barabarani, tufuate taratibu zote za barabara, itatusaidia kuwa salama katika barabara zetu, lakini tujilinda wenyewe na kuwalinda wengine kutumia barabara. Kwako Kiss FM.
Taarifa za barabarani. Traffic update. Taarifa za barabarani. Traffic update.
Sports 120.
Chaka mchaka michezoni.
Hakuna cha ngebe, hakuna cha nini, utopolo kama utopolo utabaki kwa utopolo.
Na hii inawaambia kabisa, wape salamu.
Tunakata kiu yako kwa maswali magumu.
Kwanza mimi na swali, sisi Simba tumewakosea nini?
Huu ni mpira, mpira unajulikana. Yaani maisha ya utopolo kama mbo, siku tatu tu wanaanguka wanakufa. Sasa haya si maisha ya matumaini, kula mbaazi.
Yote haya ndani ya Sports 120. Sports 120.
Ni Sport 120 msikilizaji, shukrani sana kwa polisi kitengo cha usalama barabarani kwa kuweza kutujuza hali ya usalama katika barabara zetu, lakini pia tukutake radhi wewe msikilizaji kwa traffic update kuweza kuchelewa kidogo katika siku hii hapa leo, lakini tunaendelea sasa na taarifa mbalimbali za kimichezo, tukienda katika klabu ya soka ya Polisi Tanzania kupitia kwa ofisa habari wake Hassan Juma ameweza kuwataka mashabiki wa soka hapa nchini kujitokeza kwa wingi katika michezo ama viwanja mbalimbali ili kuwapa sapoti mashabiki na kusema kwamba soka la sasa limebadilika. Na Polisi Tanzania bwana, mwenendo wao sio mzuri, lakini hivyo hivyo Hassan Juma amewataka mashabiki kujitokeza kwa wingi. Vipi wanaenda hapa, ametanabaisha.
Nachoamini kunako ligi yetu, uendeshaji wake ni ligi ambayo kiukweli